Awe nanyi. Wapendwa, habari za asubuhi. Leo ni Jumapili ya Pasaka. Leo Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Ameshinda na amekuwa mshindi juu ya dhambi na kifo. Tufurahie leo kwa ushindi huu mkuu. Tunaomba kwamba Mungu atupe neema ya kushinda majaribu yetu na kuwa huru kutoka kwa dhambi. Katika misa hii tunaomba kwa ajili yetu sote na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Kristo aliyeishi kati ya Wayahudi na akauawa nao ndiye aliyefufuka. Huyu Kristo aliyefufuka atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Amwaminie ataokoka. Ni somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 tena aya ya 37 hadi aya ya 43.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule wanafunzi wengine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wameondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule wanafunzi wengine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili na yule wanafunzi wengine. Akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso ilivyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule wanafunzi wengine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imepasa kufufuka. Neno la Bwana. Sasa nataka kumuuliza swali kwa wanandoa. Kwa nini je, ulipokutana na mtu ambaye sasa unafungwa naye ndoa leo? Naelewa? Ha.
Kwa sababu nimempenda mimi. Ni mtu
Kwa moyo mmoja. Ni mtu aliyenifurahisha
Nafunga ndoa kudhihirisha kwamba nampenda mume wangu au wa maisha yangu.
Nilimpenda mke wangu sababu ni andiko, mwanaume hawezi kuishi pekee. Mungu aliandika hivyo, akampa mtu mwingine kama msaidizi. Kwa hivyo mimi
Nishafunga ndoa muda mrefu, ila nilifunga ndoa kwa sababu nampenda mke wangu, ili tuishi naye, tuzae watoto na tuwalee kwa malezi bora katika ibada yetu katika kanisa letu Katoliki takatifu. Amina.
Mimi nilifunga ndoa na ni hatua ya kumwonyesha kwamba nampenda na tutaishi naye milele.
Ulipokutana na mtu ambaye sasa unafunga naye ndoa leo, nini ulivutia kwake? Uliona nini kwake ambacho ulikufanya uingie kwenye uhusiano na sasa ndoa? Je, ni kwa sababu yeye ni mrembo sana ukamvutia? Je, ni kwa sababu yeye ni mzuri sana na tajiri? Je, ni kwa sababu ana sifa nzuri za mwili? Matumaini. Natumaini wakati sifa hizo zote ulizoona kwake zimekwisha, ninyi nyote mnatendea kuishi pamoja kama mwili mmoja katika Kristo. Ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke, na wawili kati yao wanakuwa kitu kimoja, sio wawili. Sio muungano wa wanaume na wanaume au muungano wa wanawake na wanawake. Hapana, ni muungano wa wanaume na wanawake kuja pamoja na kuwa kitu kimoja. Kanisa Katoliki haliruhusu mitala, yaani mtu mmoja kuwa watu wawili. Hapana, sio upango wa Mungu wa ndoa. Mungu alipanga kwamba watu wawili watakuwa marafiki, yaani watakuwa wakisaidiana kuishi pamoja kwa furaha. Hakuna ndoa kamilifu popote, kwa sababu kila familia na tofauti zao binafsi. Kile ambacho ni wawili mmeamua kwamba maisha ya ndoa yenu yatakuwa, ndivyo yatakavyokuwa. Iwapo ni wawili mmeamua kuifanya kuzimu kwa kila mmoja wenu, itakuwa hivyo. Ikiwa nyote wawili mmeamua kuifanya mbinguni familia yenye amani na nyumba nzuri, ndivyo itakavyokuwa. Katika Injili ya leo, Maria Magdalena alipata ufufuo wa Yesu kwa sababu ya ujumbe wa malaika kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, hayupo hapa. Baada ya kunywa na Maria Magdalena, Petro na Yohana walikimbilia kaburi la Bwana ili kuona kama mwili ulikuwa umeibiwa na mtu fulani, dhana ambayo litakaliwa na kile walichokiona humu. Waliosoma tena tukio hilo kwa njia mpya. Nasikia kelele kule. Waliosoma tena tukio hilo kwa njia mpya, kwa azingatia maandiko, imani na upendo wa Maria Magdalena ni wa ajabu sana. Maria Magdalena akwenda kaburini kwa sababu alijua juu ya kile ambacho lazima kingetokea. Alikwenda huko kupaka mwili wa Yesu. Alikwenda huko kwa sababu anapenda Yesu sana na anaumiza kufungua hadi kufa. Maria Magdalene ndiye mwanamke ambaye Mtakatifu Luka anatuambia ambaye alikuwa ametolewa pepo saba kutoka kwake. Hakika shetani lazima alileta uharibifu mkubwa kwa maisha yake na kumsababishia maumivu makali. Hata hivyo, tangu alipozaliwa na kuachiliwa, Maria Magdalene alikuwa amekuwa mfuasi Mashuhuri wa Yesu na akutazama nyuma katika kumfuata. Kama Maria Magdalene, sisi ni mitume. Kama Maria Magdalene, sisi ni mtume wa zama zetu ambayo tumeitwa kukimbia kwa furaha, kushiriki na kumtangaza Bwana ufufuka kwa jinsi tunavyoishi maisha yetu. Hata hivyo, hatuwezi kufanya hili vyema ikiwa kwanza hatukuza imani na upendo wenye nguvu katika Kristo ufufuka katika mioyo yetu kama Maria Magdalene. Tunapopenda mtu kikweli kutoka ndani kabisa ya moyo wetu, tutaheshimu na hatutataka kumuumiza mtu huyo. Mtazamo wetu kwa maisha unapaswa kumwonyesha Mungu kwamba tunapenda na kumfanya kuwa Mungu wetu wa pekee, au kwamba tunapendezwa na miungu mingine. Tunaonyesha Mungu kwamba tunapenda kwa kushika amri zake na kwa kuheshimu utakatifu wa hekalu ambao sisi ni watu wakilisha. Hatupaswi kuruhusu ujuzi wetu na nyumba ya Mungu kuzaa dharau. Badala yake, ni lazima tujaribu kuonyesha Mungu heshima kwa kufanya yale ambayo yatapendeza na kulituza jina lake. Hebu tujifunze kujitenga kati ya mambo ya kidunia na matakatifu, na siku zote tufanye bidii kujijenga wenyewe kwa namna ambayo heshima kwa Mungu na amri zake huja kwanza juu ya kila kitu kingine ambacho tunaweza kutamani katika maisha haya. Ujumbe wa Pasaka ni ujumbe wa matumaini, ujumbe wa urejesho na ushindi. Sote tumeitwa kushiriki katika tukio hili kuu la kushangilia ushindi wa dhambi na mauti. Kifungu cha Injili ya leo kinatualika kutafakari juu ya nguvu ya kubadilisha ya ufufuo na kuzingatia majaribu yetu kwa ushahidi wa ushindi wa Kristo juu ya kifo na jinsi inavyoathiri imani yetu. Hebu tuwe mashahidi wa kweli wa ufufuo kwa jinsi tunavyoishi maisha yetu na kuhusiana na watu. Nuru ya Kristo lazima iangaze katika maisha yetu na katika mahusiano yetu sisi kwa sisi. Ni lazima tuwaongoze watu kwa Mungu. Baraka za Pasaka ziwe nasi sote na kutupa urejesho na matumaini. Amani iwe kwenu.
Bwana kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa mpya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho: Takatifu, takatifu, takatifu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kata, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu hili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Lwanlola na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utumie sisi sote hili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume mwenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba tupoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpehani amani.